Kikao cha kutathmini hatma ya kesi ya naibu wa rais William Ruto na mwanahabari Joshua arap Sang kimeanza rasmi hii leo. Upande wa mashtaka umetumia muda mwingi kupinga ombi la Ruto kwa kuelezea ni kwa nini kesi zafaa kuendelea. Aidha, kesho itakuwa ni awamu ya mawakili wa Ruto na Sang kuwathibitishia majaji ni kwa nini kesi yafaa kutupwa nje. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki amekuwa akifuatilia kikao hicho.
Katika kikao hichi cha leo ambacho kimekamilika dakika chache zilizopita, upande wa mashtaka ndio ulikuwa siku nzima kuelezea na kufafanua kwa mapana kinachowapa msukumo hadi sasa wa kupinga mpango wa kutupilia mbali kesi zinazomkabili Ruto na Sang. Lakini kabla ya kupewa nafasi, Jaji Chulo Osuji aliwaarifu Ruto na Sang kuwa walikuwa na idhini ya kuwasilisha ushahidi kutetea ombi lao la kutupiliwa kwa kesi, lakini akawatahadharisha kwamba ushahidi huo waweza kutumiwa dhidi yao. Baada ya hapo, upande wa mashtaka ulikuwa na fursa ya kuelezea hoja zao chini ya mambo matano muhimu, ikiwemo na kuwa ushahidi kwamba Ruto alifanya mikutano mitano huko Sugoi nyumbani kwake kati ya Desemba 8 mwaka 2007 hadi Januari 4 mwaka 2008.
Prosecution, however, intends to take the chamber at its word and to focus not on the credibility, reliability and cogency of the evidence, but rather on whether the quantum of the evidence, if accepted, may establish the guilt of the accused. The fact that the prosecution...
Mr. Steinberg, the quantum of evidence, is that enough?
Your Honours, my submission is yes, it is, unless the quality of the evidence in question, unless the duff outweighs the plums to such an extent that the court will conclude that that witness's evidence is incapable of belief.
Waliendelea kwa kufafanua jinsi matukio ya machafuko yaliendelea kulingana na ushahidi walioko nao na kusema jinsi uvamizi uliofanyika na Wakenya kuuawa Rift Valley inaonyesha kuwa maafisa wa polisi hawakuhusika katika mauaji, kwani hawakuwa wameuliwa kwa kupitia bunduki. Hapo kesho upande wa Ruto na Sang ndio unatazamiwa kuweka peupe hoja zao na kuelezea kwa undani ni yapi walioko nayo kuhusu kutupiliwa mbali kwa kesi hii. Je, Ruto na Sang wataamua kutumia mashahidi au la? Hilo ndio swali wengi wanajiuliza sasa. Francis Mtalaki, KTN Leo.